Yanga wameendeleza kishindo cha upachikaji mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2024-25 kwa kupata ushindi mwingine mnono wa mabao 5-0 katika mechi yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye uwanja wa Lake Tanganyika dhidi ya wenyeji Mashujaa, na hivyo kujiimarisha kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya sasa kufikisha pointi 55, lakini pia ikiongeza idadi ya mabao kutoka 50 iliyokuwa nayo awali na sasa ikifikisha mabao 55 ikiruhusu mabao 9. Kwa lugha nyingine, Yanga idadi ya mabao iliyofunga mpaka sasa inaendana sawa na idadi ya pointi walizo nazo, kwa maana kwamba Yanga ina pointi 55, Yanga ina mabao 55. Ushindi huo wa Yanga leo hii ulitokana na kitendo cha kumiliki kwa mpira kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho, ikicontrol mechi licha ya kumiliki mpira, lakini pia ilimiliki mechi kwa kuhakikisha yenyewe ndiyo mwenendo wa mechi iende vipi, wakishambulia pale walipohitaji, wakizuia pale palipobidi na kuwafanya wenyeji wana mapigo na mwendo Mashujaa leo hii chini ya Mwalimu Baresi kufunikwa mwanzo mwisho, kwa sababu ni Yanga ndio waliokuwa wakishambulia muda wote wa mchezo. Leo hii kocha Miloud Hamdi katika kikosi chake, mwanzoni kabisa kwenye kikosi chake ilionekana wazi mpangilio wake ulikuwa ni baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Wakati kwa wenyeji Mashujaa muundo wao wa kimfumo ulikuwa ni baada ya golikipa kuwa na walinzi watatu wakati, halafu kuwa na viungo watano, halafu mbele wakawa na washambuliaji wawili ambao ni nane na nane. Walianza Lianga pamoja na Jafari Kibaya, wakati golikipa alikuwa Muntari. Katika mabeki watatu kulikuwa na Ibra Ame, alikuwepo Baraka Mtui, alikuwepo Abdul Malik Zakaria katika ukuta wa mabeki watatu wakati. Lakini kwenye wachezaji watano wale ambao tunasema wing back, katika wachezaji watano kulikuwepo na Yahya Mbegu upande wa kushoto, lakini kulia alikuwepo Gamal Asa akiwa kama beki, wakati huo ni kiungo tunasema wing back. Halafu katika viungo wengine watatu alikuwepo pamoja na Yusufu Dunia Lwenge, alikuwepo Josephat Jeremanius, ni miongoni mwa wale waliokuwa kati, pamoja na Hassan Ali Cheda. Wakati washambuliaji wawili ndio hawa, alikuwepo Kibaya pamoja na Lianga. Lakini kwa upande wa Yanga wao golikipa alikuwa Djigui Diarra kama kawaida, mabeki wakati alikuwepo Ibra Baka na Dickson Job, pembeni kulikuwepo na Israel Patrick Mwenda pamoja na Shadrack Sakaboka. Wakati katikati katika wale viungo wawili wa ukabaji, Yanga leo hii hakuanza Mudathir Abbas, badala yake alianza Duke Abuya, mchezaji wa kimataifa kutoka Kenya, na kiungo wa kimataifa kutoka Uganda ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya Uganda Khalid Aucho Doctor. Halafu katika wachezaji watatu wa kiungo cha ushambuliaji alikuwepo Stephane Aziz Ki eneo la kati, pembeni kulikuwa na Clement Mzize Walid pamoja na Peodo Pacome Zouzoua, huku mshambuliaji kinara akiwa Prince Mpumelelo Dube. Ni mechi ambayo Yanga walikuwa wakimiliki muda wote na matokeo yake kupata bao katika dakika ya 32 lililoanza kuwekwa wavuni na Duke Abuya, katika kipindi ambacho Mashujaa walikuwa wakizuia zaidi kutokea chini na huku Yanga wakicheza zaidi katika nusu ya pili ya uwanja. Kujichanganya kwa mabeki wa Mashujaa, sote tunakumbuka vizuri. Mpira ulimkuta Baraka Mtui aliyejikuta bila kutazamia akitoa pasi kwenda kwa Duke Abuya ambaye pengine mpira usingetoka kwa Baraka Mtui angekuwa katika eneo la offside, lakini matokeo yake akaunasa mpira huo na kuiandikia Yanga bao la utangulizi katika dakika 32. Dakika 48 Prince Mpumelelo Dube akaandika bao la pili, ikiwa ni baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Peodo Pacome Zouzoua kuwatoka mabeki wawili upande wa kushoto wa Mashujaa na hatimaye kupiga cross iliyowekwa wavuni kiurahisi kutokana na kazi nzuri iliyokuwa imesharahisishwa na Pacome. Dube akaweka bao la pili katika mechi hii. Lakini katika dakika ya 54 mchezaji asiyetarajiwa katika ufungaji Khalid Aucho Doctor akafunga bao la tatu Aucho. Hii ikiwa ni mpira wa kutenga uliotokana na yeye mwenyewe kufanyiwa madhambi. Peodo Pacome Zouzoua akapiga free kick nzuri iliyounganishwa wavuni kwa guu la kushoto na Aucho na kuipa Yanga bao la tatu. Lakini tunakumbuka vizuri mtokea benchi Clatous Chota Chama akafunga bao la nne katika dakika ya 73 akitumia pasi nzuri kutoka kwa mtokea benchi mwenzake Maxi Mpia Nzengeli. Lakini dakika ya 82 Yanga wakahitimisha ushindi mnono kwa bao lingine la Chama, safari hii akilifunga kwa kichwa. Matokeo yake Yanga wakapata walichostahili. Kwa nini walishinda? Kwanza katika upiganianaji mipira 50-50, licha ya kwamba Yanga ilikuwa timu ya kwanza katika muda mwingi wa mechi, lakini pia yenyewe ndio iliyokuwa ya kwanza katika kupigania mipira. Ni Yanga ilikuwa ikimiliki zaidi, kwa sababu mpaka kufikia mapumziko wastani wa umiliki wa mpira ulikuwa ni takriban asilimia 33 ya wenyeji, ilhali Yanga wageni wakiwa na umiliki wa asilimia 67. Mwenendo ambao ulikuwa hivi pia hata katika kipindi cha pili. Mabadiliko kadhaa yalifanyika kwa makocha wote wawili, ikiwamo kuingia kwa Clatous Chota Chama kutoka Stephane Aziz Ki. Walioingia pia ni pamoja na Salum Bakari Shua Boy baada ya kutoka kwa Khalid Aucho Doctor, lakini waliotoka ni pamoja na Clement Mzize Walid katika mechi ambayo hata hivyo Mzize alipotoka aliingia Musonda. Yanga bado aliendelea kuwa juu licha ya mabadiliko yaliyofanywa na kocha wa Mashujaa Baresi alioingiza wakiwa ni pamoja na Abdurrahman Musa aliyekuja kuongeza chachu katika uchezaji wao. Alikuwepo pia Mgandila Shabani kama kiungo, lakini mwisho wa mechi wakajikuta wakilala kwa mabao 5-0, Yanga ikiendelea kupepea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, sasa wakiwaacha watani zao wa jadi Simba kwa tofauti ya pointi nyingi zaidi, lakini Simba wana viporo viwili. Matokeo yake leo hii ushindi wa Yanga umeifanya ifikie rekodi ambayo kama wataidumisha basi itakuwa ni rekodi mpya katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika upachikaji mabao. Ni kwa sababu gani? Tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ni kwamba kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, Wekundu wa Msimbazi Simba ndio wanaoshikilia rekodi ya kufunga mabao mengi katika msimu mmoja. Nao ulikuwa ni msimu wa 2022 2023 ambao mabingwa walikuwa Yanga waliomaliza ligi wakiwa na pointi 78, mabao 61. Lakini Simba walimaliza nafasi ya pili wakiwa na pointi 73, pointi 73, lakini kwenye mabao Simba walifunga mabao 75, mabao 75. Sasa katika ligi ambayo mechi ni 30, kwa sababu kuna timu 16, manake kwa wastani Simba kwenye dakika 2700 zitokanazo na mechi 30, maana dakika 90 kwa mechi moja zidisha mara 30 unapata dakika 2700, ukigawanya kwa mabao 75 unapata kuna kitu tunaita MPG, minutes per goal, ambayo Simba waliweka rekodi kwa kuwa wanafunga bao moja kila baada ya dakika 36. Huu ni wastani wa juu katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa timu kufunga ndani ya kipindi kifupi, bao moja kila baada ya dakika 36. Maana yake Simba katika msimu huu walikuwa wanafunga mabao matano kila baada ya mechi mbili, 2 games wanafunga mabao matano kwa wastani. Hii ndio rekodi, tunazungumzia rekodi ya kasi ya upachikaji mabao kwa muda. Lakini sasa leo hii Yanga baada ya ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Mashujaa, maana yake Yanga mechi 21 ambao ukizidisha 21 idadi ya mechi ukizidisha kwa 90 ambao ni muda wa kila mechi unapata dakika 1890. Sasa katika dakika hizi 1890 zitokanazo mechi 21, Yanga kufunga mabao 55, maana yake hapa MPG, hiki ninachokisema minutes per goal, dakika zinazotumiwa kufunga bao moja, maana kwa wastani sasa Yanga hadi sasa wanafunga bao moja kila baada ya dakika 34, dakika 34 na sekunde 22. Hii ni rekodi ya aina yake ambayo changamoto walionayo, je, wataweza kuidumisha mpaka mwisho wa msimu? Maana bado mechi 9. Lakini ikumbukwe hivi karibuni Yanga wamekuwa wakipata ushindi mnono. Walishaifunga KMC 6-1, waliifunga Ken Gold 6-1, waliifunga Fountain Gate 5-0, waliifunga Pamba Jiji 4-0, waliifunga Dodoma Jiji 4-0, waliifunga Kagera Sugar 4-0, Mashujaa waliwafunga 3-2, leo hii wamewafunga 5-0. Kasi hiyo ya upachikaji mabao ndio iliyofanya leo hii wawe na kasi kubwa ya upachikaji mabao kwa kuzingatia muda. Je, watadumisha mpaka mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 24-25? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.